Ndugu wanahabari, katika jumuiya ya Umoja wa SADC, lakini sasa inajumlisha pia nchi za Afrika Mashariki, Uganda na Kenya. Wale ambao watahudhuria nadhani DPP atawaeleza ni wangapi na wa ngazi gani, lakini kati yao kutakuwa na mawaziri, kutakuwa na wakurugenzi na waandamizi wakubwa wanaohusiana na makosa hayo. DPP ataeleza status kama mlivyosema ya aina ya makosa hayo, lakini ningependa kuwajulisha kwamba sio tu katika bara la Afrika na katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara, lakini duniani kuna makosa ambayo yanajulikana kwamba yanavuka mipaka, wahalifu wanavuka mipaka, lakini yanahatarisha usalama na amani, sio tu katika kanda husika, lakini katika dunia. Umoja wa Mataifa umetamka makosa ya jinai ya kimataifa ambayo mengi yao ni mapya na yanaleta tishio kwa amani duniani. Ni kama vile biashara ya madawa ya kulevya, biashara ya watu, uhalifu wa mitandao unaohusiana na fedha, utakatishaji wa fedha, ugaidi. Sio tu sisi katika ukanda wetu kusini mwa Afrika na bara la jangwa la Sahara, lakini kimataifa makosa haya yanatambulika kuwa ni tishio la amani na usalama katika maeneo mbalimbali duniani. Na katika Umoja wa Mataifa, kati ya makosa ambayo yanajulikana kwamba kwa Kiingereza wanasema international crime, au makosa ambayo yanavuka mipaka na kutishia amani ya ulimwengu, ni hayo, na baadhi yake atayaeleza hapa DPP. Sasa labda nimwachie mwenzangu aeleze zaidi, kwanza idadi ya watu ambao wameshafika, ikiwa ni pamoja na wageni wetu hao wanaoonekana hapa, lakini pia status kama unavyosema ya makosa haya katika ukanda wetu na hasa ukanda wa SADC na Afrika Mashariki. Karibu DPP.
Asante Mheshimiwa. ARINSA ambayo ni Asset Recovery Intelligence Network for Southern Africa, ambao ndio umoja ambao Mheshimiwa Waziri alikuwa anaongelea. Tunaye Mr. Fitzroy huyu hapa ambaye ni mtaalamu mshauri kwenye umoja huu, yeye anatokea UNODC, na tunaye Mr. JP, kwa kifupi mnaweza kutumia hilo jina, naye ni mtaalamu yuko kwenye secretariat, na tunaye Knox naye kutoka Afrika Kusini, naye ni wageni ambao wamekuja. Sasa wakati tutakapokuwa tunaendelea baadaye, basi nitaomba tufanye na interview ya Kiingereza kwa sababu hili halijawa kwetu hapa peke yake, liende na kwenye nchi nyingine na wao waweze kujua kinachoendelea, sawa? Sasa nije kwenye maswali yenu ambayo mlikuwa mmeuliza. Idadi ya wageni, tunategemea kuwa na wageni kuanzia 200, 150 mpaka sasa hivi, na tukijumlisha na wenyeji tunafika kama 250. Hiyo ndio idadi ya watu ambao watahudhuria. Status ya uhalifu ni aina gani ya makosa ambayo yanaendelea? Nafikiri Mheshimiwa Waziri ameshataja. Hakuna makosa ambayo ni dominant kwenye eneo moja au ambayo yako sehemu moja tu. Makosa haya yamekuwa yanabadilika kulingana na jinsi watu wanavyotembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwa concept yetu kusema tu kwamba ni dawa za kulevya au ni aina gani ya makosa. Sisi tunajua ni makosa gani na trend ikoje, lakini bahati nzuri kwamba kuna baadhi ya makosa hapa yanaendelea kupungua. Beatrice, umesema mambo gani tutakayojadiliana kesho? Na haya mambo ya utaifishaji na urejeshaji wa mali zinazohusiana na uhalifu na kuhakikisha kwamba kwenye umoja wetu huu katika nchi zetu hakuna mtu ambaye anaendelea kunufaika kutokana na uhalifu. Nobody should benefit from his or her own crime. Na tunataka kufanya kwamba nchi zetu zisiwe sehemu au vichaka vya wahalifu kukimbilia. Sawa, kwamba Countries should not be a hiding places for the criminals. Hicho ndicho tunachokifanya. Na ndio maana unaona sasa tunashirikiana nchi hizi kiasi kwamba mhalifu akifanya uhalifu Tanzania akaenda kuficha mali let's say Afrika Kusini, tutashirikiana wenzetu walioko Afrika Kusini ndani ya muda mfupi tupate hizo mali tuendelee kuzitaifisha. The same kwa Afrika Kusini, kwa Uganda na sehemu nyingine yote ile. Maana yake nini? Sasa dunia si sehemu salama ya wahalifu kujificha. Kama kuna mtu anafikiri kwamba anaweza katenda uhalifu Tanzania akaenda kuficha fedha Ulaya, Ulaya na kwenyewe bado tunacho chama kinachoitwa Kalini na mwenyekiti wake kesho atakuwepo kuonyesha kwamba tunashirikiana dunia nzima. Changamoto kubwa katika nchi wanachama ni zipi? Mimi nasema changamoto ni uhalifu. Hiyo ndio changamoto kubwa, na mindset ya watu ambao bado wanafikiria kwamba wanaweza kaendelea kufanya uhalifu alafu wasitiwe hatiani. That is the challenge, kwamba people still continue to commit crime thinking that they can benefit from their criminality. That is the challenge. Na challenge nyingine ni kwamba bado kuna baadhi ya watu ambao hawataki kushirikiana kwa karibu na vyombo vinavyofanya upelelezi au shughuli hizi. Some people do not cooperate with the law enforcement just to make sure that we deter these criminals. Sasa lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunawashirikisha watu wote, wadau wote, wanahabari na wananchi kwa ujumla, kuhakikisha kwamba dunia inaendelea kuwa salama. Nchi yetu tumenufaika namna gani? Kuna idadi kubwa ya watu ambao tumewapeleka kwenye mafunzo. Sasa ninaogopa kama rais wa umoja kutaja idadi nikajikuta kwamba idadi nitakayoitaja ikawa kubwa kuliko wanachama wengine, ikaonekana kwamba rais umejipendelea. Lakini itoshe kusema tu tunao watu wetu wengi ambao wameenda kusoma Afrika Kusini chini ya hawa mnaowaona hawa, mwezi mmoja mmoja, free of charge. Serikali yetu tulikuwa tulipi chochote, wanakaa wanafundishwa namna gani ya kufuatilia mali zinazohusiana na uhalifu na namna gani ya kuendesha kesi za namna hiyo, alafu wanarudi nyumbani. Na hili limefanyika kwenye nchi mbalimbali. Tuna kitu ambacho tunaita prosecutors placement. Sasa watakielezea zaidi mtakapokuwa tunafanya hiyo briefing. Lakini si waendesha mashtaka peke yake, kuna kipindi tumefanya judicial retreat kwa hapa nchini. Kuna majaji walienda kukaa Zanzibar, Fizro alikuwepo kwenye training na mimi nilikuwepo, wakawa na wanajadiliana jinsi gani ya kutaifisha mali zinazohusiana na uhalifu. Kuna investigators, wapelelezi na wao wamehusika kwenye haya mafunzo. Ukipiga kwa haraka haraka ni zaidi ya watu 400 ambao wamebenefit kutokana na haya mafunzo kwenye taasisi mbalimbali ndani ya serikali. Kwa hiyo ni achievement kubwa ambayo lazima tujivunie katika nchi yetu.